Sasa hivi mnamzungumzia Hersi kwamba oh, Hersi huwa injinia wetu asajili, tunataka tumuombe. Hiyo si ni ujinga? Hivi mnatudanganya sisi, mnajidanganya nyewe wenyewe. Nyie si ndio Hersi injinia, wewe si ndio ulisema kuna mchezaji ulimsajili ukasema tangu nimeanza kusajili, ukusema wewe tangu nimeanza kusajili, tangu nimeanza kutafuta wachezaji, tangu nimeanza, huyu ni wa kwanza mchezaji bora, sio Hersi? Au niwakumbushe? Au haya, hiyo moja. Hersi, sio wewe ulikuwa unasifiwa ulipoenda kumtafuta Okero? Kwanza mimi niwaulize wote wana Simba, wana Yanga na wote waangali, yani wote wapenda mpira, ni lini Yanga walishawahi kusajili vizuri? Lini Yanga walishawahi kusajili vizuri? Mama wa Simba nimekuja, mama Kivuruge, lini? Hebu tuseme, ngoja niwakumbushe, wakati wapo na Mayele hatujawahi kumfunga Mayele na Mayele akiwepo, tukafunga Yanga Mayele akiwepo. Siku ambapo wanakuwa wamesahau vitu vyao ambavyo wanavyovitengeneza kwa ajili ya kupumbaza wachezaji. Hizo goli tano tulifungwa, goli tano zilikuwa ni za kufungwa. Kumbuka nyewe wenyewe wana Yanga mnajua mlichokifanya kwa ajili ya Simba na wachezaji wetu wangapi ambao tuliwatoa kwa sababu ilikuwa sababu ni nini, mnajua. Hamjawahi kushinda, hamjawahi kufunga magoli kwa timu aina yoyote, yani kwa kufunga kama nyie wenyewe kwamba wachezaji bora. Ni wachezaji gani bora mliosema kwamba mlikuwa na wachezaji bora, kama sio kwamba mlikuwa mnatumia? Hebu niwakumbushe, kuna vitu ambavyo mlikuwa mnalifanya pale pale mlikamatwa pale Azam. Mlikamatwa, hamjakamatwa na sindano, hamjakamatwa na madawa. Sasa hapo uje uniambie kwamba wewe ni usajili. Haya, huyo Aziz Ki, huyo Pacome, nani huyu Mayele, si wote walikuwa waje Yanga, waje nani, waje Simba? Eti nasema Yanga, si walikuwa waje Simba ndio mkawachukua? Ni lini nyie mlienda kutafuta mchezaji kwamba ni sisi wenyewe tumefanya scout ya kwenda kutafuta mchezaji? Ni lini? Naomba mniambie lini eh? Au mlikuwa mnafanya tu kinyume, mnatubembeleza ili tuwatafutie tena wachezaji? Kama mnataka tuambie, sisi wana Simba tupo, hatuna nongwa eh? Sisi hatuna nongwa, hatuna roho mbaya. Mungu katuumba, hakutuwekea roho mbaya kama za kwenu. Sisi tuna roho nzuri, tuambie tukawafanyie scouting. Tunao maskauti wa kuweza kuwatafutia wachezaji kama mtakuwa mmeshindwa. Naona sasa hivi vitu vyenu mliokuwa mnavitumia naona vimefanya nini? Vimekosa nguvu. Msikimbilie sijui Hersi sijui hajasajili, sijui tumwambie sijui nini, matafuta sijui makocha mnene. Wewe hamna. Mungu fundi kashawafundisha sasa hivi. Mmefundishwa, mlikuwa na kiburi, maana mmekuwa na viburi sana, maneno mmeyazungumza mpaka watoka mpaka mdomoni, mpaka mmefikia kipindi cha kusema tu hakuna mtu wa kucheza naye, labda malaika atoke mbinguni. Sasa malaika kaja katoka mbinguni kwa ajili ya kuharibu vile vitu vyenu mlivyokuwa mnavifanya. Mnamdanganya nani nyie? Eh? Sisi hatudanganyiki, wadanganya watu wengine, sisi hatudanganyiki. Tunawajua fika vizuri mno. Mnashika watu uchawi fulani, mchawi fulani. Uchawi wenu umeusahau eh? Uchawi wenu umeusahau. Hivyo vijini mlivyovificha kwa masabari, vijini mlivyovificha kwa wachezaji, hivi mmevisahau. Sasa hivi sasa vijini ndio vinawaangusha wachezaji wenu. Hakuna mtu anayewaangusha, hakuna mtu anayefanya kuumia. Ni vijini vyenu mlivyowawekea wachezaji, sasa hivi vimewageuka, vimeanza kuwaangusha, wanaanza kupata mainjali. Msisingizie mtu aina yoyote.